Mwalimu, karibu sana.
Asante.
Dakika chache za mwisho zimeshindwa kukuthibitishia alama tatu kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka kuna jambo alikwenda sawa, wanahabari wanasubiri kukusikia ni jambo gani hilo, na kwa kifupi tu mchezo ulikuwaje? Karibu sana.
Haya, nashukuru. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa tulianza vibaya, dakika mbili tuliruhusu, hata kama ilikuwa ni skills in the individual ya mtu, lakini tungeweza kumdhibiti, tulikuwa wengi, ni mistake tu. Kuruhusu goli kwa timu kama Simba dakika mbili inakuwa sio rahisi, tulipata muda wa kuingia. Lakini point iko positive ni juu ukiangalia kijumla tuliweza kumiliki mpira, nafikiri tulikuwa na possession nyingi zaidi yao, tulipata muda wa kucheza zaidi. Toka kipindi cha kwanza kikakuisha, baada ya hiyo goli walipata chances zingine hawakuweza, lakini kimiliki tuliwazidi. Kipindi cha pili tuliweza kurudi, Mwenyezi Mungu akatujalia na sisi tukaweza kurudisha, lakini mwisho wa siku timu kubwa unakuwa unahakikisha kama una win mpaka dakika filimbi ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri ile tension hatukuweza kumanage zile dakika mwisho ndani. Iliwezekana kama kuna utata ulikuwa ndani, naweza sasa kama ni machua bado hujakuwa kati yetu, tulishindwa kuzungumza, ni mistake kidogo ilikuwa. Sitaenda kuna nia maamuzi sana juu mwenyewe nilikuwa mbali sikuona, sijui kama ilikuwa mistake nini. Kwa hiyo basi ndio hiyo goli iliingia, matokeo ni hayo. Tunashukuru hata hiyo pointi moja tulipata, tunaenda kujipanga kwa mechi zifuatazo.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali matatu kwake. Karibu.
Asante sana afisa. Mwalimu, pole kwa mchezo na hongera kwa pointi moja.
Asante.
Ulipata pia pointi moja kwa Polisi, ukapoteza kwa Coastal. Ni mechi ngumu lakini umepata pointi. Mateo Antoni ni moja kati ya silaha zako bora sana na alikuwa na mabao mawili kabla ya mchezo huu wa leo. Nimeona umeanza na false number 9. Umeanza juu na Saliboko, Awesu Awesu pamoja na George Makana. Nini kiko nyuma ya pazia Mateo Antoni ya kwanza, na hata alipoingia second half ameleta mabadiliko, umeweza kuvuna pointi moja, na kama sio mistakes za dakika za mwisho ungeweza ukavuna zote tatu.
Ndio. Kwanza ningependa hapo Saliboko sio force number 9.
Alright.
Ni mpali, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza sehemu yote juu. Lipuli alikuwa anacheza pale kama namba 9. Sio force, ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Cha pili, sisi ndo tunaishi na wachezaji siku kwa siku. Mateo alipata wakati alikwenda Zanzibar, alitoka kupata kaugonjwa kidogo akarudi. Hata hapa tena akapata gripe, sio lazima flu, akaumwa. Ina maana kuwa fitness alikuwa hayuko tayari. Sasa hiyo Mateo mnamuona kipindi cha pili, angeanza kipindi cha kwanza hangekuwa wajua alikuwa na fitness match. Na ndio maana tulimuweka tukajua kama ni silaha ambayo tuko nayo sana, saa ikiingia itatusaidia kupatia nguvu. Basi na Mwenyezi Mungu alitujalia na kweli saa aliingia kuna kitu alituongezea.
Asante mwalimu, swali la pili.
Mwalimu, pole kwa mchezo.
Asante.
Nadhani kuhudumu kwenye benchi la ufundi kwenye klabu ya Simba kwa miaka hivi karibuni imekuchangia leo wewe kuisumbua Simba kiasi hicho.
Sielewi vizuri.
Ulikuwepo kwenye kikosi cha Simba, kuwepo kwako kwenye kikosi cha Simba kwa hivi karibuni kumekusaidia kupata hiki ulichopata leo.
Hapana, siwezi nikazungumzia vijuu. Kwanza Simba imebadilika, nafikiri mbona kuna wachezaji wengine wengi waliingia. Nikiwa nikisema hivyo itakuwa ni kuwadanganya juu mwisho siku hata tusisahau kama panapita miezi miwili tulifunga goli 3 hapa na nilikuwa natoka kwenye Simba. Nikusema nipate tu ya mpira ambaye tuliangalia jinsi walicheza, tulipata muda wa kuwafuatilia kwa zile mechi zao za kirafiki walicheza, basi na plan yetu tukapanga. Ingawa hata kama haikuweza kukamilika, lakini tunashukuru kwa hii point moja.
Swali la tatu na la mwisho. Karibu.
Mwalimu Dizo Click hapa naitwa kutoka Sport Extra. Tumeona kwenye mchezo wa leo kwa kona nne ambazo mmezipata hakuna hata moja ambayo imeweza kuleta matokeo, na pia on target 6, mabao 2, na wachezaji wako pia wamecheza zaidi jumla ya faulo 17. Unadhani ni kipi ambacho kiliweza kusababisha haya yote na matokeo ambayo umeyapata ni sawa kwako mwalimu?
Mimi nafikiri ni sawa. Kwanza ya kona, hakuna mwana kona uhakika kama kona kila kona nikipiga atafunga goli. Asikudanganye. Hakuna fundi au mwalimu anaweza kuambia kama hii tukifaa kona fulani itatoka, na haiwezekani. Kona ni part ya game, inakuwa unasubiri mistake mbaya, labda kama ilipigwa fupi, labda beki amezubaa, kuna wakati nyingine ilipigwa ndefu au sijui kuna ujanja ujanja tunakuwa pale, lakini tunakuwa hauna uhakika wote. Kwa makosa, kosa inatokana na intensity ya mechi. Hautasema tulifanya kosa nyingi au inatokana na intensity ya mechi. Kuna mechi ambayo mkimiliki vizuri, kama mfano mechi ya Police tulimiliki vizuri, hatukuwa na makosa mengi. Lakini hii mwisho siku tusahau kama ni mechi ya wanaume na intensity kidogo ilikuwa juu, kila timu ilikuwa na Ilikuwa natafuta kuongoza na si makosa mengi tulifanya hasa kipindi cha pili juu timu kama Simba ilikuwa ishapoteza, inabidi jipane namna yote ipate kisi ya kurudisha, na sisi tunataka kuzuia. Kwa hiyo ndio maana kosa zilikuwa. Kwa hiyo nafikiri it's okay, nafikiri ni game tu, ni part ya game, hakuna chenaweza lalamikia.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema mchezo unaofuata.
Asante.